Kila nikijaribu kutazama mwenendo wao kwa siku za hivi karibuni, wametimia. Timu ipo vizuri, timu inaonekana inaweza kucompete kwa kiwango cha juu, na binafsi ukiniambia kuelekea kwenye dabi hii, naiona Simba ambayo iko kwenye ubora zaidi kuliko Simba yoyote kwenye miaka 3 ya hivi karibuni ama kuliko kwenye miaka 4 ya hivi karibuni inapofika mechi hii ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu niliandika juzi kwamba kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011 ndio tunaweza tukaiona dabi ya Simba na Yanga ambayo imebalance zaidi. Hakuna hapo katikati, kila dabi iliyokuwa inakuja, mmoja alikuwa juu, mmoja alikuwa chini kabisa. Lakini sasa hivi tunaenda kwenye wakati ambao wanakutana wote wakiwa fresh, wakiwa wanawania ubingwa kwenye mstari ambao wao ndo wanaenda kuamua kuchora ramani ya ubingwa, kwenye mstari ambao wao peke yao wana maamuzi yao namna gani ambavyo watacheza kwenye michezo hii ama kwenye mchezo huu na kuweza kuamua ubingwa. Ni ramani ya Young Africans, ni ramani ya Simba Sports. Lakini tangu mwaka 2011 hakujawahi kuwa na mechi ambayo tunataraji mtu anakwenda akiwa hayupo kinyonge kama mechi hii. Wote wako fresh, na dabi ya Kariakoo itakuwa ya viwango vya juu zaidi pengine kwenye matarajio yangu kuliko dabi nyingi ambazo zimefanyika kwenye miaka hivi karibuni. Hii ambayo tunakwenda kuishuhudia Jumamosi, Simba wanaenda wakiwa na utimamu mkubwa zaidi kuliko wakati wowote kwenye miaka mitatu minne ambayo wamecheza dhidi ya Young Africans.